We binti, ina maana we mjeuri kiasi kwamba uelewi ukiambiwa kitu kimoja.
Kaka mlinzi, naomba unisaidie, kwani na mimi nipo kazini kama ulivyo wewe.
Mama kuwasile mama pumbavu. Yaani kumbe mitakataka nayo kazi. Eti nipo kazini. Mtu unabeba mitakataka be uchafu, watu wamekula, imeoza, imevundiana, unaita hiyo nayo kazi? Huko ni kukosa maarifa.
Sawa kaka, basi nilikuwa naomba uniruhusu nikaangalie takataka kama zipo.
Yaani wewe mjinga kweli wewe. Unataka nikusaidie, wewe kusaidia wenzako unaona kazi ngumu. Nilichokwambia kina ugumu gani kunibariki mtoto mwenzako ntoroki? Unanibania bania kila siku mimi ndo nakuunganisha michongo. Nakwambia nipe na mimi kidogo nichangamshe damu. Eti oh, mimi sipo kimahusiano, nipo kikazi. Haya, endelea kwa kikazi sasa. Kuanzia leo nyumba hii hamna kuchukua takataka. Kwanza siku hizi anapita magari tunalipia kwa mwezi 5,000. Wewe acha kujihangaisha.
Derrick, nimefurahi sana kukuona tena. I'm very happy my son. Habari ya masomo na vipi kuhusu Marekani? Maisha yalikuwaje kijana wangu?
Oh mama, actually it was so cool. Yani kila kitu kilikuwa vizuri mama. Nimerejea na nilipamisi sana nyumbani, lakini zaidi nilikumisi sana mama yangu.
Hata mimi nilikumisi sana mwanangu kipenzi. Nafikiri taratibu zote zimekamilika sasa. Tunaweza tukaanza safari kurudi nyumbani. Mkude, basi nakuomba uniruhusu nichukue tu takataka. Kwenye ile hela ambayo nitalipwa, nitakupa robo yake. Naomba usinizuie. Hii ni nyumba pekee ambayo wanapata ujira mkubwa.
Yaani aliyekwambia mimi nina shida ya hela nani? Mimi shida yangu sio hela wewe. Mimi nataka mambo mazuri. Ninyoshe viungo nipate burudani. Mtoto mweupe kama wewe unifanye nisahau shida za dunia. Hela gani? Mtu unabeba takataka, kuna hela ya kugawana na mimi? Kamili jeshi mkuu kamanda Fidifos.
Kakaangu, tafadhali naomba unisaidie. Mama yangu ni mgonjwa na mimi ndiyo tumaini lake. Tunahitaji kupata madawa, tunahitaji chakula na tunahitaji fedha kwa ajili ya dharura. Na mimi ndiye mtu pekee ninayehangaika, kwani niko pekee na mama yangu. Naomba nisaidie kaka, nitazame kwa jicho la tatu.
Wewe nawe acha kunsononesha kuntiatia huruma. Mtu nishaamua kuweka mikazo. Unaongea hadi nasikitika. Mkutazame kwa jicho la tatu vipi? Hapa mwenyewe lina jicho moja. Au we unione vizuri? Sikiliza bwana, tuchoshane akili. Hebu tokome hapa.
Basi sawa, naomba walau unikutanishe na madam. Nitakaa hapa nitamsubiri. Nina shida ya kuzungumza naye.
We acha kujifanya umechanganyikiwa. Unamsubiri madamu wangu umwambie nini? Mimi hapa ndio final say. Yani ukimalizana na mimi ndio umeonana na mama mwenye nyumba. We unaniona nimevaa fomu za kulinda, ujue kama mimi naenda kama kibenteni. Yani mama mwenye nyumba na miliki aseme neno juu yangu.
Mama, mazingira yamebadilika sana. Ni tofauti kabisa na nilivyoyaacha. Inaonekana maendeleo yamekuwa kwa kasi sana nchini kwetu.
Mwanangu, sasa hivi nchini kwetu ni kama Marekani tu, hatuna tofauti yoyote. Maendeleo, mama Kizimkazi anafanya yake na hapa ipo. Sasa mwanangu, karibu sana nyumbani. Natarajia uje kusimamia mambo yangu yote ya msingi, kwa maana najiona nazeeka sasa na umri nao unanitupa. Nataka kupumzika. Hii shughuli ya kuzurura zurura kila siku maofisini imeshanichosha.
Mama, hata mimi nafurahia sana kurudi nyumbani moja kwa moja. Nyumbani ni nyumbani mama, sikwambie mtu. Yaani nilikuwa kila mara nakumbuka rafiki zangu, maisha ya huku. Kiukweli nilikuwa Marekani lakini nilikuwa kama niko gerezani. Ijapokuwa kule nilikuwa napata kila nitakacho. Nimefurahi kuwa nyumbani. Na pia kingine ni kuahidi nitahakikisha shughuli zako zinakwenda vizuri sana mama yangu. Kwa kuwa mimi ni mtoto wako wa kiume wa pekee unayeniamini.
Derrick mwanangu, mimi ninakuamini na ndio maana nimewekeza kwenye elimu yako kwa gharama kubwa sana, nikitarajia utakuja kuyaendesha makampuni yangu vizuri. Kwa sasa mimi natarajia kustaafu kazi. Unajua serikalini kumeharibika na sisi watumishi wa umma tumekalia kutikavu. Mimi ndio mtu ambaye nilikuwa na ni fisadi nambari mbili. Yaani nakwambia nimekula hela za wananchi hatari. Na ndio nimejenga majumba na magari haya tunayomiliki ya kifahari. Ni hela ya umma. Sasa kuna mambo ya kutumbuana majipu huko. Ndio maana nataka nistaafu, yaani nijiudhuru kabla hata mambo hayajawa mabaya. Sasa maisha yetu lazima tuyaandae mapema mwanangu.
Mama, yule binti ni nani? Mbona amesimama mbele ya nyumba yetu?
Unamzungumzia yule binti maskini. Yule ni mbeba takataka. Huwa anakuja nyumbani na kuchukua takataka kwenda kuzitupa. Namlipa ujira kidogo. Nafikiri amekuja pale kwa kazi hiyo. Afadhali walau madam yule amefika, nimwombe msaada yeye mwenyewe,